Na tumeeleza kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huombwa kichache na kingi, huombwa kichache na kingi. Katika athar kwamba muombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala hata kama ni chumvi, hata kama ni chumvi. Si jirani unaenda kumwomba chumvi? Sasa jirani ni wa kuomba ama ni Mola ndio wa kuomba? Jirani sababu anayo leo atakupa, kesho atakwambia huna, akibisha fulani, fulani atakuomba chumvi huyo. Maana yake fulani sio, na akijulikana akija ni fulani, si anunue naye chumvi kila siku, omba chumvi kwangu. Muombe Mungu uone kama atakwambia hivyo. Kimuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu. Mshairi anamwambia usimuombe mwanadamu kitu, muombe yule ambaye kwamba milango yake haina pazia. Fallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala hukasirika usipomuomba, na mwanadamu hukasirika unapomuomba. Kwa hivyo muombe Mola wako kichache na kingi. Tulitoa mfano kile kiswa cha kuchekesha lakini cha mazingatio. Ule mmoja wako Al-Kaaba pale waomba, jirani yake naye waomba. Huyu aomba milioni 10, amsikia huyu jirani yake aomba 10,000. Aiti, tena aomba kwa himma, ya Rabbi naomba 10,000, naomba 10,000 ya Rabbi. Nijalie ya Rabbi na mimi nipate angaa 10,000 zinifikishe mpaka. Yule alipomsikia sana huyu akasema huyu sasa ataika traffic pale mbele, kutakuwa na jam kule. Ambaye ngoja shika 10,000 hii, usituwekee traffic kule. Mimi naomba milioni 10, wewe ndio kuomba 10,000. Kisha basi zile applications zikiwa nyingi hata ile system inshallah hujam, inshallah hufreeze, ikawa haifanyi. Lala, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zote zafika na zote zafika kwake, hakuna sekretari. Huku kwa mkubwa kuna sekretari, hazifiki kamwe kwa mkubwa, zitafika kwa sekretari aziweke mabunda ya mafaili ayaweke hapo, mabunda ya mafaili anayaweka hata hayafikishi kwa bosi. Lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, nyumbani niwaitikie na niwajibu dua yenu, hasatan mwenye haja. Hakika ya yule mwenye haja atamka usiku asali rakaa mbili, amwombe Mola haja yake, na Mola hatomwacha. Mola hatomwacha. Na dua ambayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kukamilisha faida, dua ambayo kwamba Mola Subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha yule kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaambia ya Rasulullah, naomba uniombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniregeshe macho yangu niweze kuona. Mola Mtume akaambia sallallahu alaihi wasallam, subiri utapata pepo siku ya Kiyama, utakuwa mwenye kuingia peponi. Akamwambia Rasulullah, pepo naitaka na macho yangu pia nataka, na mke mzuri kule, hivi nikiwa macho yangu ni kipofu hanivumilii na mtando kama huo maensa mwingi. Kwa hivyo Rasulullah, naomba uniombee Mungu nipate kupata kurudishiwa macho yangu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwashiria maneno, kaswali rakaa mbili, ambapo ndio inaitwa salatul haja. Ukitaka haja kutoka kwa Mola wako swali rakaa mbili salatul haja. Akamwambia kaswali rakaa mbili, kisha inua mkono useme Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin nabiyyi rahmati ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda Allahumma fashaffi'hu fiyya. Hadithi sahihi ambapo kwamba kila mmoja atakana ajizoeshe kuswali salatul haja na aombe dua kama hii. Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka, mimi hakika mimi nakuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako wewe, binabiyika, kwa kupitia mtume wako Muhammad, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii rahma, mtume wa rahma. Ya Muhammad, ewe Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi, mimi naelekea kupitia wewe kwa Mola wangu, fi hajati hadhihi, katika haja yangu hii ni lituqda, ili nipate kukidhiwa haja yangu. Allahumma, ewe Mola, fashaffi'hu fiyya, basi takabali shufaa ya mtume kwangu mimi ya Allah. Dua kama hii ukiomba utapata kukubaliwa dua zako zote na haja zako zote. Na yule jamaa hapo kwa hapo akapata kupata Kuregeshewa macho yake. Hadithi inaitwa hadithul a'ma, akarudi anaona. Basi baada ya hapo na yeye katika zama za Khalifa Saidina Uthman akaja mwingine akamshauri katika masala kama haya, naye akamfundisha hadithi hii, akamwambia nimekwenda kwa Mtume akanielekeza alifanye hivi, ni swala rakaa mbili, niombe dua kama hini, na yule mwenzake akafanya. Mpaka sasa ni sisi ikatufikia, na sisi tuwe ni wenye kukithirisha kumwomba Mungu, sio kumwomba mwanadamu.